Islamically ni haram, Islamically ni haram. Wake za wenyewe watu wanaenda kufunga hao kando, mbali na ume zao, mbali na watoto wao, hiyo ni haram. Hata ikikuwa ni siasa, maoni wako nao unafaa kuwa nayo ukiwa hapa pia, kwa ajili kitu kwa ndani ya akili yako hakuna mtu anaweza kuitoa.
Hawa yote wanaona ni ma community tofauti tofauti. Iko Waborana wako hapa kwa kila kaka mlango ya Borana yote iko hapa. Wasomali wako hapa kila mlango ya Somali yote. Wamero wako hapa kila mlango ya Mero yote. Waturkana wako hapa, Wata wa Masamburu wako hapa pia, ile inaitwa minority pia wako hapa.
The standing orders of the County Assembly wa Isiolo. Once motion imeanguka, then hiyo motion itarudi mpaka mwezi 6 ijao. Lakini hawa wanasema lazima tuendelee na impeachment, na imeanguka tayari. Kwa hivyo tungependa pia kuwajulisha hii maneno hii yote, at the end of it all, sisi tukae pamoja na MCAs wetu, wazee wetu, kwani watu wakikosana, there are three ways of solving problems. Number one, wale wamekosana wenyewe wanaweza rudi pamoja na wakae chini waongee maneno yao mpaka wasikizane. Number two, kuna wazee kama wao wameshindwa kusikizana, kuna wazee.
Viongozi inatakana watuonyeshe ni kwa sababu gani wameenda nje na kujificha. Vile si tunajua viongozi hao wanatuwakilisha sisi. Kama wametoka hapa Isiolo kwa sababu yetu, kama wamekosana ama wamepitana kwa sababu ya wananchi na kwa sababu ya maendeleo ya Isiolo, si tunataka waje wasimame mbele yetu, waje pamoja na usalama, wazungumze mambo ya shida yetu. Kama ni mambo ingine hatuko ndani, lakini vile tunaona sasa kuna interference ya kaunti hizi majirani yetu. Tafadhalini, kama interference yenu iko hapa ndani, hiyo haituletee faida, mkae kando na sisi. Tunaomba majirani wakae kando na sisi. Mambo yetu suluhu, sisi ndio tunaweza kukaa tuzungumze, wazee na viongozi wamalize shida yetu. Watu, governor ameenda kotini, kuna court orders, kuna mambo ya sheria ile iko hapa. Tafadhalini viongozi wetu tunaambia warudi waangalie sheria kila upande. Sisi hatutaki kulalia mtu huyu na mtu huyu mwingine. Tunataka ukweli.
Sasa wanasema tutaweka yeye alafu tutatoa yeye baada ya miezi 3. Na Lowassa anafikiri yeye anapendwa. Kwa hivyo sasa wameanza vita. Mimi nina maoni yangu na wewe una maoni yako. Sasa kama wewe unatoa maoni hapana lingana na hawa, hawa wana kutoa. Si wametoa kila county assembly. Eh? Sio mtu iko na mlango wake, iko na watu wake. Haya, wametoa chairman, I mean majority leader. Hiyo yote ni kutafuta vita ili sisi tupigane. Na mimi naomba nyinyi tusisapoti hii watu kabisa, kwa sababu lengo yao ni mbaya. Mtu akalala na mwanamke akamwambia yeye, tingizia mimi. Mwanamke nasema wewe amuka juu kidogo, mimi nilale mzuri. Wakati alipoondoka mwanamke akapiga yeye tege akaangusha yeye huko. Mwanamke anauliza yeye, nilikupatia una heshima na unataka nikuongezee kutingiza. Sasa Lowassa ni namna hiyo, sisi tulipatia yeye deputy governor na anataka kutingiziwa.
Mimi naitwa Hawa Sime, watu ya Dachibasa. Sasa gavana yetu ni mtu mzuri, gavana yetu hakuna mtu nafika yeye. Naona mtu anaangalia sasa maskini, mtu anaangalia kila kabila, gavana yetu anaangalia vizuri. Sasa ile bambo hao anaunda anapeleka huko, hawache harudi Isiolo.
Hii MCAs tunaomba hawa warudi nyumbani. Kama wanataka impeach governor, wa impeach yeye wakiwa Isiolo. Sio mambo kwenda kwa Machakos au kwenda kwa Nakuru. Hiyo sio kaunti ya Isiolo au sio Eldoret. Kwa hivyo hiyo mambo mnafanya sio haki na umetudhulumu kwa hiyo wiki mbili. Tukiongea kidogo juu ya MCAs, wengi yao pengine ukiuliza, iko wengine hata waja kanyaga ward yao for one year. One year. Mimi najua, siongee ile kitu ambayo sijui. Kuna wengine waja kanyaga hiyo sehemu yao for one year, alafu leo wanasema Kayole yako na makosa. Kwanza ujiangalie makosa yako kuliko kuangalia makosa ya mwingine.
Tosha. Mwanaume akikosana na bibi na watoto atorokangi kwa boma. Mama ndiye anatokanga, anabeba ile mtoto ananyonya, anaenda naye kwa pale tulimtoa ama kwa mjomba, na tunakaa tukijua, hata mzee anajua ako kwa mjomba ama ako kwao kwa baba yake. Lakini wewe mwanaume unatoroka kwa boma, hiyo ni mila ya kina nani? Hiyo si mila yetu kwa jameni. Kwa hivyo mimi niko pamoja na wengine kusema jamii ya Wameru inakasifu na inakataa ile maneno inafanyika. Tulitoka sisi sote jamii ya Isiolo, wana Isiolo wote wale wako hapa saa hii. Tulitoka siku ile tukapiga kura sisi sote, tukachagua president na deputy yake, tukachagua gavana na deputy yake, na gavana ndiye alituambia ni nani tutachagua. Tukachagua women rep, tukachagua senator, tukachagua MPs, tukachagua MCA. Sasa hawa unajua hawa ndio grassroots ya jamii. Imagine saa hii jamii ya wodi zote 10 wamebaki yatima. Walichagua viongozi, hatuna mtu akwambia, lakini hawa pale wako pale wamekuwa abducted, kama wamekuwa abducted, kama ni yani muni, kama vile imamu alisema, waliambia nani wako wapi. Kwa hivyo sisi tunatuma maombi kwao tena. Tumesema speaker asiteki saindi. Na hata tukirudi tu, unajua wengine ni marafiki hao wote wawili. Hata wakati gavana anasema anasukua purani kama spika yake, wengine wetu walikuwa. Sisi kwa mila tunasemanga kukula rafiki yako ule mnakula naye chakula pamoja, umkule ulimi.